Sisi pamoja na wizara tunatembelea maeneo yetu na tunahakiki hii minada, kwa sababu mwisho wa siku hatufurahishwi kuona kuna huduma zinatolewa minadani, watu wanalalamika, maduhuli hayakusanywi vizuri, kuna negligence ya hali ya juu. Tumenuia pamoja na Mheshimiwa Waziri Mashimba Mashauri Ndaki kuhakikisha tunapandisha mapato ya serikali hii ambayo inaongozwa na mzalendo na mpenda nchi Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Kwenye minada hatufanyi vizuri sana. Kwa hiyo tumejipanga kupita minada yote hiyo ya upili, ya mipakani, lakini pia hata huko chini mkurugenzi tutashauriana kwa sababu hii minada si tunasajili hata kama ni ya kwenu, tunashauriana wapi mnada uanzishwe. Na hili la tozo kutokukusanywa ipasavyo pia hatutovumilia. Tutakuja tufanye mkutano hapa, tuwaeleweshe wafanyabiashara. Tutawaelewesha nini maana ya movement permit ya kutoka kwenye mnada wa awali kwenda mnada wa upili kwenda mnada wa mpakani, kitu gani ambacho kinafanyika. Huenda hawajaeleweshwa. Ndio maana watu wanasema mimi silipi, kwa sababu ni vitu viwili vitatu tofauti. Na kama hawapaswi kulipa, tutawaambia hampaswi kulipa. Lakini kama wanapaswa kulipa kwa mujibu wa taratibu zetu, hili Steve inabidi mlifanyie kazi haraka sana. Na tupate kauli ya pamoja, tuwaeleze hawa watu. Watatuuliza maswali, tutawaelewesha, tutawajibu. Hatutegemei kumwonea mtu. Kwenye wizara hii tutakuwa marafiki sana na wale ambao tunafanya nao kazi kwa kueleweshana. Tukishaeleweshana, baada ya hapo ni utekelezaji. Kama hajaelewa tutamwelewesha vizuri ili hata atakapoenda kulalamika popote ionekane ametendewa haki. La pili, mkurugenzi, utusaidie. Umesema ndani ya wiki ngapi?
Kama wiki 2 watakuwa wamekamilisha.
Wiki 2 watakuwa wamemaliza. Wakamilishe mapema, ukijua kwamba sisi tuna milioni 200 ambazo tunataka kukujengea huu mnada mkurugenzi. Na wewe pia ujue unapata kahela hapa, una mtu wako. Kwa hiyo hii timu ikiwapendeza tena mfanye isolation mapema eneo letu, ili mchakato huu uliokwama wa hizi zaidi ya milioni 200 kujenga mnada huu sasa zije huku. Lakini kwa wananchi ambao wako hapa isibeta wakatulia sasa kuliko wakaendelea kuvamia. Watendaji wako kaa nao, wakata, wa mitaa kaa nao, waeleze na wenye viti kikao cha pamoja kwamba mwananchi anapovamia alafu anapiga kelele naonewa, haiwezi kumsaidia. Kwa sababu kama watu wanahitaji ardhi, ardhi bado ni kubwa Tanzania, ni kubwa sana, ni swala la kuwapanga. Lakini pia maafisa ardhi wako wachape kazi upesi upesi kuwasaidia wananchi. Hapa tumekataza msitunze ng'ombe hapa kwa sababu sio holding ground, sio eneo la kutunza ng'ombe kwa kusafirisha nje ya nchi. Kwa sasa tunaanza kujenga uzio wa mnada wenu. Pesa zitakuja ndani ya wiki zaidi ya milioni 200 tutajenga. Baada ya hapo bajeti inayofuata tutaboresha mazizi yale. Lakini hapa sio mahali pa kutunza tena mifugo ile siku 7. Isipokuwa ukinunua mifugo wako leo ukashindwa kuwasafirisha, gari limechelewa, watalala usiku wa leo, lakini asubuhi uwaondoe ili si tuendelee na mnada. Hili eneo ni eneo la mnada, sio eneo la kutunza mifugo, kwa sababu ni sheria mbili tofauti. Sheria ya minada ni kwamba tuje tuuze na kununua. Sheria ya kutunza mifugo kwenye eneo inasema umtunze mifugo huyo kwa siku 14 ili sasa awe amekaguliwa na daktari, afya yake ni nzuri, alafu sasa unampeleka nje ya nchi. Ni kwa ajili ya kupeleka wale mifugo nje ya nchi. Lakini kama unampeleka kwenye machinjio, kila machinjio yana maeneo ya kuweka mifugo jioni wapumzike, waondoe stress, tena wanafichwa mbali kidogo, anapoenda kuchinjwa anakuwa amerelax, sio amekakamaa. Kuna taratibu zetu za kupeleka ng'ombe, ndio maana tunapeleka jioni, wanakaguliwa, asubuhi tunaingia kuwachinja. Kwa hiyo hapa sio mahali pa kutunza mifugo wa kwenda kwenye machinjio.